Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Muislam, je, wajua kuwa usiku wa kwanza wa mwezi mtukufu wa Ramadhan ni usiku wa kutizamwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hadithi aliyoipokea Imamu al-Baihaqi rahimahullah, yaqulu sallallahu alayhi wasallam, asema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, inna Allah azza wa jalla, hakika ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka, yandhuru fi awwali lailati ramadhana ila ibadihi, hakika ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka huwatizama waja wake kwa jicho la huruma katika usiku wa kwanza wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kana salafu wal a'immatu rahimahumullah yusammunahu lailatan nadhara, walikuwa wema waliotangulia na maimamu wakiuita usiku huu kuwa ni usiku wa kutizamwa. Yaqulu sallallahu alayhi wasallam, asema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, idha kana awwalu lailatin min shahri Ramadhan, unapoingia usiku wa kwanza wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, nadhara Allahu ilayhim, Mwenyezi Mungu huwatizama waja wake kwa jicho la huruma. Waman nadhara Allahu ilayhi, na yoyote atakayepata bahati ya kutizamwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika usiku huo, lam yu'adhibhu abada, mtu huyu hatoadhibiwa milele na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na huku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwatizama waja wake katika usiku wa kwanza wa mwezi mtukufu wa Ramadhani haina maana kuwa anatizama sura zao au rangi zao au makabila yao, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutizama nyoyo zao na matendo yao, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum, hakika ya Mwenyezi Mungu hatizami sura zenu, wala ila ajsamikum, wala Mwenyezi Mungu hatizami viwiliwili vyenu, bali yanzuru ila qulubikum wa ila a'malikum, bali Mwenyezi Mungu hutizama nyoyo zenu na matendo yenu. Ili tupate bahati ya kutizamwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika usiku huo, yampasa kila mmoja wetu ausafishe moyo wake, an yutahhira qalbahu min albaghdha'i walhasad, yampasa kila mmoja wetu ausafishe moyo wake kutokamana na chuki na hasad na uadui. Kama kuna uadui na ugomvi kati yako wewe na ndugu yako, basi msuluhishe kabla ya usiku wa kwanza wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kuingia, ili mupate bahati ya kutizamwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jicho la huruma. Mwenyezi Mungu katika usiku huo atakapotizama apate nyoyo zenu ziko safi, hazina chuki, hazina hasad wala hazina uadui baina yenu. Mpaka hapa tumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni katika wale watakaopata bahati ya kutizamwa na yeye katika usiku wa kwanza wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.